Bali salaf walikuwa wanarudi nyuma katika mambo ambayo lau kama utayasikia unashangaa. Anakuja mtu na swali lake, swali la kawaida tu, swali la kawaida, anauliza, kila mmoja anakataa kujibu, anamwambia isal ghairi, isal ghairi, muulize mwenzangu. La uhsin, sifanyi vizuri mimi. Anaituhumu nafsi yake kwamba haiwezi kufanya vizuri katika kujibu swali hilo. Ile hali inaendelea mpaka swali lile linarejea kwa mtu yule aliyeulizwa mwanzo. Yaani kwa mfano watu wamekaa watatu au wanne, yule wa kwanza analikataa swali, anaangushiwa mzigo mtu wa pili, na anakataa mtu wa tatu, wa nne, mpaka wa mwisho. Mwisho wake linarejea kwa aliyeulizwa mwanzo. Kwa nini? Si jambo dogo kuwajibu watu maswali. Na unapozungumza jambo ambalo linafungamana na dini unapaswa kuwa makini. Sio na raha tu kujibu swali linakuja unajibu. Bali katika masahaba kuna wanaosema kwamba yule ambaye anayewajibu watu katika kila wanaomuuliza ni mwenda wazimu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema yule ambaye anayewajibu watu katika kila yale ambayo wanayomuuliza, huyo ni mwenda wazimu. Kwa kuna baadhi ya majibu hata kama upo nayo usiyajibu, usiyatoe, ili kuwaonyesha watu uhatari wa kuzungumza na uharaka wa kujibujibu mambo ambayo yanayofungamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala hakuna ulazima wa wewe kujibu swali unapoulizwa, labda katika baadhi ya hali kama usipojibu kuna madhara anaweza akatokea, na una uwezo wa kujibu hilo swali, hapo itakuwa ni wajibu kwa wewe kujibu. Sasa inafikia hali mpaka tumekaa na mashehe zetu, anakuja mtu mu'min anauliza swali, maal asaf mwanafunzi yuko mbele ya shekhe wake, nashangaa amejibu swali. Ha, huyu vipi huyu? Yaani unaanzaje kujibu swali mbele ya shekhe wako? Hadha suul adab, sio adabu hii. Hata kama unajua na hata kama shekhe wako atajibu akakosea, huruhusiwi kujibu pale pale, subiri. Akiondoka aliyeuliza, wewe utaongea na shekhe wako tena bil adab wa bil lafdh al hasan, kwanza kwa adabu na kwa matamshi mazuri. Na watu kama hawa huwa hawachelewi. Ah, hamna kitu pale, shekhe alijibu hovyo lile swali, nalijua lile, wallahi sio vile. Innal ilma bahrun, innal ilma bahrun, acha balee katika ilmu. Wala yutaqaddam baina aydihim fa innahu aqrabu ila as-sawab. Kurejea kwa wanawachuoni wetu na kuyaacha mambo kwa wao, kufanya hivyo aqrabu ila as-sawab, ndiyo kuikaribia zaidi haki, na ndiyo tunakuwa karibu zaidi na kupatia. Wa ahra lisalamati min al-khata, na jambo hili linatuweka mbali zaidi na tunakuwa tumesalimika na kukosea. Lakini mambo ya Waislamu ikiwa wataachiwa watu wote, ikawa kila mmoja anahisi kwamba ana nafasi na ana mamlaka ya kuweza kuyazungumzia, basi tufahamu ya kwamba kukosea kwetu kutakuwa ni kwingi kuliko ni kupatia. Hizi ni fadla ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wanawachuoni wetu na mashaka zetu. Sasa ni yepi ya wajibu kwetu sisi juu yao? Haki zao juu yetu sisi ni zipi, hawa wanawachuoni wetu na mashaka zetu? Jambo la kwanza ni mengi, lakini nitaja kwa uchache. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatunufaisha kwa haya, na hayo mengine tutayafahamu hapo baadaye biidhnillah.
Naamini kwamba sote hapa ni tulabul ilm ambao tunafuatilia ilmu hii ya kisheria. Kwa ni kidogo kidogo. Jambo la kwanza katika mambo ya wajibu kwetu sisi kwa wanawachuoni wetu na mashekhe zetu, na ambalo ni katika haki zao juu yetu sisi, tarku ta'assub liqaulihim duna dalili, ni kuacha kuwa na taasub katika maneno yao, maneno ambayo yako nje ya dalili ya kisheria. Tumeona katika aya wa ulil amri minkum, akataja al-Allama Saadi rahimahullah kwamba siri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutoa kitendo cha amri kwa ulil amri ni kwa sababu huenda wakaingia katika makosa katika zile amri zao, jambo ambalo haliwezi likatokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa atatahiniwa alim au shaykh akawa amekosea, wajibu wetu sisi alla nataasaba liqaulihi almukhalif lidalil, tusiendelee kujifungamanisha naye katika kauli hii, kauli ambayo imeenda kinyume na dalili ya kisheria. Fa inna at-ta'assuba madhmumun, kwani ta'assub ni jambo ambalo limetajwa vibaya katika sheria. Wa huwa min aljahl, na ta'assub ni katika ujinga. Mtu ambaye ta'assub ni mtu ambaye ni jahil. Lakini talibul ilm ambaye ametakhallaq bi akhlaqi salafi salih hawezi kutaasab na kauli ya shekhe wake ambayo imekhalif sheria. Tutamuheshimu kwamba ni shekhe, lakini kauli yake narudduhu ilai, tunairejesha kwake yeye, wala nakbaluhu kaina man kana, hatuikubali kauli yake hata awe vipi. Wa tawqiru alalim wa ihtiramuhu min fadli alilmi mimma daa ilayhi shar'u, na kuwaheshimu wanawachuoni ni katika fadla za ilmu na katika mambo ambayo sheria imeyalingania kwamba tuwaheshimu. Wa tarku at-ta'assub liaqwali al-ulama allati khalafaha ad-dalil laysa min babi ihdari aqwali al-ulama wa daya'i huquqihim, na kuacha kutaasub na maneno ya wanawachuoni, maneno ya mashekhe zetu ambayo yamepingwa na dalili, laysa min babi ihdari aqwali ulama wa daya'i huquqihim, si katika mlango wa kuzipinga kauli za wanawachuoni na mashekhe wala kuacha na kupoteza haki zao, la, bal huwa min hifdhi huquqihim wa min an-nushi lahum, bal jambo hili ni katika kuhifadhi haki zao na ni katika kuwanasihi ili warejee katika haki na katika njia ya sawa sawa. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun wal ulama min bani adam. Hawa na wachuoni wetu pia katika wanadamu, tusahau ikafikia hali kwamba akikosea mwana wa chuoni, akikosea shekhe, mtu anashangilia, "Eh, umeona? Umeona? Si huyo sasa, si huyo." Ashamatatu la tajuzu fil Islam. Shamata haifai katika dini. Yaani wewe kufurahia kosa la mwenzio si jambo la sawa sawa. Mlango upo wazi kumnasihi. Kwa hiyo ikiwa sheikh, ikiwa alim atakosea katika masala au katika jambo, hatutaondoa heshima yetu kwake yeye, hatutaondoa nafasi yake katika nyoyo zetu, la, bali alwajib alaina Nushuhu wa bayanu lahu mukhalafatahu, ni kumnasihi na kumbainishia kosa lake na kujiombea sisi na yeye athabatu ala alhaq. Hadha huwa. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, ajma'a an-nas ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam lam yakun lahu an yada'aha liqawli ahad. Al-Imam Shafi'i rahimahullah anasema ajma'a an-nas, wamekubaliana wanawachuoni, ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillah, ya kwamba yule ambaye imembainikia sunna ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lam yakun lahu an yada'aha, haifai kwake yeye kuiacha sunna hiyo ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilombainikia, liqauli ahadin, kwa sababu ya kauli ya yoyote, sawaan qaulu alalim au shaykh au kadha wa kadha, walidihi jaddihi wa muhtaramihi wa kadha wa kadha, kainan man kana. Sawa sawa atakuwa ni mwanachuoni au ni shekhe au ni mzazi wako, babu yako, au mtu ambaye unamheshimu, vyovyote atakavyokuwa, madamu kauli yake imeenda kinyume na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imeenda kinyume na sheria, tutaiacha. Na hakuna hata mmoja katika wale al-aimma al-arba'a isipokuwa ana kauli ambayo maana yake ni kuacha kauli yake itakapokuwa imeenda kinyume na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad rahimahumullah, wote wana kauli yenye kufanana kwamba ikiwa maneno yao yataenda kinyume na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaachwe. Sasa itakuwaje maulama wetu katika zama hizi na mashikhe zetu katika miji yetu? Mimbabi aula kuacha kauli zao zitakapokuwa zimeenda kinyume na sheria. Na tunawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala awakinge na hilo na awaafikishe kupatia katika maneno yao na matendo yao. Al-amru athani min alwajibat walhuquq ihsanu dhanni bihim, ni kuwadhania kheri wanawachuoni wetu na mashekhe zetu. Qala Muhammad ibn Sirin at-Tabi'i rahimahullah, idha balaghak an akhika shay'un faltamis lahu 'udhran, fa in lam tajid lahu 'udhran faqul lahu 'udhrun. At-Tabi'i al-Jalil Muhammad ibn Sirin rahimahullah anasema, idha balaghak an akhika shay'un, ikikufikia habari ya kitu fulani ambacho kinahusiana na ndugu yako na mwenzio kikawa si kizuri, faltamis lahu udhran, basi baada ya kukipokea kwa aliyekufikishia mtafutie mwenzio udhuru wa kumpa. Mdhanie khairi kwanza, mlango huu uweke mbele kabla ya chochote. Fa in lam tajid lahu udhran, usipopata udhuru wa kumpa, faqul lahu udhrun, basi sema kumwambia aliyekuletea kwamba huyo fulani atakuwa na udhuru katika hilo, afika kimya. Lakini maal asaf tupo katika jamii za watu ambao Likimfikia baya la mwenzake, kwanza analitia chumvi kwa aliyemfikishia, alafu anamuunga mkono aliyemfikishia, min ghairi tathabbut, pasina uchunguzi wa habari hiyo. Na jambo hili jambo la sawa sawa. Ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. At-tathabbut fi tasdiq al-khabar wa naqlihi, lazima mtu uwe na uchunguzi na ufuatiliaji kabla ya kuisadikisha habari iliyokufikia na kabla ya kuihamisha ukaipeleka kwa fulani na fulani. Tathabbat. Na miongoni mwa njia ambazo wanazitaja ahlul ilm za kuondoa maradhi haya, unapoletewa habari muulize aliyekufikishia, upo tayari kuyasema haya mbele yake, nimwite au twende kwake? Utakuwa tayari kulisema hili? Na hapo ndio utaona kwamba alikusudia kheri au alikusudia shari. Na kanuni ni kwamba man namma ilaik namma fik, atakaye kuletea maneno ya kuwasema wenzako, huyo huyo ndiye ambaye atakayewapelekea wenzako maneno ya kukusema wewe. Kwa hiyo usifurahie unapoletewa habari madamu haikuhusu wewe na haihusiani na heshima yako. La, tanabbah, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru huyu. Na wala haina maana kauli hii kwamba tumebana katika makosa, la, lakini mlango wa husnu dhanni tuuweke mbele zaidi na tuuache mlango wa suu dhanni. Na hili halifai kwa watu wote, na linakuwa mbaya zaidi au linakuwa baya zaidi fi haqi ulama wal mashayikh, liannahum qudwa wa uswa, wao ndio kiigizo na watu wanawatazama wao. Sasa unapowachafua hawa, madhara yake ni makubwa. Miongoni mwa madhara ya kuwachafua alulama wal mashayikh ni saddu nnasi an fatawahum au an fatawihim, ni kuwazuia watu kunako fatwa zao, wal akhdhi anhum, na ni kuwazuia watu kunako jambo la kujifunza kwa wao na kuchukua hukumu za dini yao kwa wao. Ataniambia nini tena? Hamna kitu pale. Sheikh gani? Usinalifanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa tuzichunge ndimi zetu kutokamana na jambo hili. Al-amru thalith an yuta'ammal aqwaluhum wala yuhjam ila naqdihi, maneno ya wanawachuoni na mashekhe yachunguzwe kwa umakini na yazingatiwe. Wala yuhjam ila naqdihi, na watu wasiharakie kuyakosoa na kuyahujumu. Fakam min qawlin li'alimi intaqadahu ba'd an-nas wa afatu an-naqid al-fahmu as-saqim likalamihi. Ni mangapi katika maneno ya wanawachuoni ambayo waliyakosoa baadhi ya watu, lakini mwisho wa siku ikawa janga na tatizo la wakosoaji ni ufahamu mbovu wa kushindwa kuyafahamu maneno ya wanawachuoni na mashekhe. Kwa hiyo kuna wakati watu wanasimama na kupinga maneno ya ahlul ilm, kupinga maneno ya mashekhe kwa sura ambayo wanawaaminisha watu kwamba wao ni watu wa haki, lakini Sababu ya hilo ni ufahamu finyu na ufahamu usiokuwa sawa sawa uliopo kwa watu hawa wenye kukosoa maneno ya wanawachuoni. Qala shair: wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Ni wangapi katika waliozikosoa kauli za sawasawa, lakini mwisho wa siku ikawa tatizo ni ufahamu wao uliokuwa mbovu. Na maulama na mashaikh huwa hawapendi kuongea sana, kwa sababu wanafahamu ni wakati gani wanaongea na wanasema nini na kwa nini. Kwa hiyo maneno yao yachunguzwe na yazingatiwe. Ukiona alim, ukiona shekhe amekwambia jambo au kasema kitu, usiwe na haraka ya kukipinga kwa baadhi tu ya hali zilizo katika moyo wako dhidi ya huyo shekhe wako na mwana wa chuoni, sababu kuna baadhi ya watu huwa wanapinga maneno ya ahlul ilm kwa sababu ya vitu ambavyo vipo katika nyoyo zao. Tusiwe hivyo. Hii ni dini, hii ni dini. Al-amru rabi' ittihamu al-mar'i nafsahu amama fahmihim wa taqwahum. Katika wajibati pia na huquq ni sisi kuzituhumu nafsi zetu mbele ya ufahamu wao na uchamungu wao. Jione mbele yao kama mtu ambaye usiyejua kitu, mtu ambaye ni mchache wa amali za kheri. Fala yara nafsahu afdala minhum, mtu hapaswi kuiona nafsi yake kwamba ni bora kulikoni wanawachuoni na mashekhe. Wala yara lifahmihi mizatan ala fahmihim, wala asiuone ufahamu wake kwamba ni ufahamu ambao una sifa za ziada, ni ufahamu mzuri na wasawasawa kulikoni ufahamu wao hao maulama na mashekhe. Wa hadha min sifati almutakabbirin, na sifa hii ni miongoni mwa sifa za watu wenye kiburi. Na kiburi ni katika maradhi hatari sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, hatoingia peponi yule ambaye kutakuwa katika moyo wake kuna chembe ya kiburi. Qala rajulun, mtu mmoja akasema katika masahaba, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana, mtu anapenda nguo zake ziwe ni nzuri, viatu vyake viwe ni vizuri, mtu anapenda kupendeza. Sasa inakuwaje ya Rasulullah? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah ni mzuri anapenda mambo mazuri, kupendeza, amali zilizokuwa nzuri za kheri. Kisha akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas, kiburi maana yake ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Qauluhu batarul haqq maana daf'uhu wa radduhu wa inkaruhu, ni kule kuizuia haki na kuirudisha na kuipinga. Mtu akaikataa haki baada ya kuijua, hadha kibrun.
Wa qawluhu ghamtu an-nas intiqasuhum wa ihtiqaruhum wa ta'ali alayhim. Na aliposema ghamtu an-nas, kuwadharau watu, ni kule kuona kwamba wana mapungufu imma katika amali zao, katika dini yao, katika tabia zao, kadha wa kadha, na kuwadharau, kuona kwamba ni watu duni kwako wewe, wataali alaihim, na kujinyanyua kwa wao. Wa hadha diddu tawadhu, watawadhu khuluqu salihin. Tabia hii ya kiburi na kuwadharau watu ni kinyume cha tawadhu, unyenyekevu, na unyenyekevu ni katika tabia za watu wema. Wama tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, na hamna hata mmoja mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anapowanyanyua watu katika jamii, hautakikani kuwachukia, kwa sababu hilo si jambo la mikono yao, bali ni jambo la Allah subhanahu wa ta'ala. La takun hasudan, usiwe ni mtu mwenye hasad. Liamrin la yamlikuhu illa rabbuna jalla wa ala, kwa jambo ambalo halimiliki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye ambaye anayefadhilisha waja wake juu ya baadhi, akampa huyu kitu fulani, huyu kitu fulani, huyu akamwacha hapa, huyu akamshusha. Amrullahi jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivi. Hasa ukimhusudu mtu namuonea tu, na hasad ni jambo la hatari, kwa sababu ni jambo ambalo linapingana na qadari. Yani mtu ambaye ni hasid, mtu mwenye tabia kwa husudu wenzake, huyu anakuwa anaichukia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala bila yeye kujua. Sasa Allah kampa fulani ilmu, kampa ufasaha, kampa kabuli, watu wanampenda, nyoyo zao zinatulizana kwake yeye, kapewa kabuli na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili halikumpata illa biqada'i llahi wa qadari. Sasa unamchukia vipi huyu? Unamhusudu vipi? Kwa hiyo kule kumhusudu kwako maana yake wewe hujairidhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu huyu. Bala'un adhim, jambo baya kabisa. Fa idha kana hadha alkibru ma'a umumi nnas fama balu ma'a alulama, ikiwa kiburi hakifai kiasili, yani kikawaida kwa watu wote haifai, hata kwa mtoto wako haufai kumfanyia kiburi, wala mkeo hauruhusi kumfanyia kiburi. Sasa ikiwa haifai kwa watu wa kawaida, vipi katika upande wa wanawachuoni wetu? Jambo hili linakuwa ni baya zaidi. Kwa hiyo tujihisi hatujui tunapokuwa na wanawachuoni wetu na mashaka zetu, tuwe wakimya mbele yao, tutangulize usikivu kabla ya kuzungumza. Kuwa bubu mbele ya shekhe wako, la takun tharthara, usiwe na maneno mengi, na ukinyamaza mbele yao utafaidika. Lakini ukiwa ni mtu wa maneno mengi utakosa mengi katika yale ambayo ungeyapata lau kama ungenyamaza, kwa sababu wao wakiongea wewe unanufaika na maneno yao. Sasa tukae kimya, waongee wao tunufaike na maneno yao, au tuongee sisi wakae kimya tusifaidike? Tunyamaze ili tufaidike na maneno yao.
Unasikiliza Mashobe Media.